Nachukua vizuri, nimefurahi.
Kwa hiyo unaona ni kitu gani ambacho umeweza kushinda timu ya Vital'o?
Kitu cha kwanza nimeshinda Vital'o ni determination. Na ekipe yetu imekuwa fasi pabaya. Sasa tumekuja na determination na wenyewe wa president wa timu wanatusupport, wakatuongezea prime kwa wachezaji, wakasema mkifunga hii mechi tukipata hizi pointi tatu zitatusogeza mbele, itakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana umeona tulikuwa na determination.
Mechi za awamu ya pili ya ligi mlikuwa mmeanza vibaya, lakini tunaona kwamba mechi inakusha mmeweza kufunga na hii mechi mmeweza kufunga. Mmekosoa nini?
Mechi ya siku zinafanana. Si matatizo tunayo kule nyumbani kule Kayanza, hatuna uwanja wa mazoezi. Tunakuwa tunajaribu kutafutisha mzingine province juu tufanye mazoezi. Lakini hivi tumekosoa, lakini bitakuya ni polepole.
Kocha, inasemekana kama timu ya Messager Ngozi imeweza kuwaitikia wachezaji wako prime ili waweze kufunga mechi ya leo ya Vital'o. Hii ni kweli?
Hayo siyajui mimi siongeagi na watu wa Messager Ngozi. Unajua walitufukuza kwenye uwanja wao. Watatuitikia prime aje na wametufukuza kwenye uwanja wao. Msongati mimi sijaongea na Msongati, sijaongea na mtoto mmoja. Prime ni president wa timu ndo anaitikia wachezaji prime.
Siku ya jana mashabiki wa timu ya Musongati walikuwa wameiahidi kwamba wataweza kuishindilia timu ya Vital'o, wataweza kusaidizana na nyie ili muweze kuifunga Vital'o. We hii habari huijui chochote, hakuna chochote ambacho unachojua hapa.
Mashabiki wanasemaga kila kitu chenye wanataka, hauwezi ukawakataza. Petetre inakuwa ni morale yenyewe wanapatia wachezaji kusema waseme kila kitu chenye wanataka, hautawakataza. Anaweza hata akasema kuna mchezaji amekula hela au nini, hapana. Ni mashabiki, usifuate mashabiki. Sisi tunatizama ni mpira na tunatayarisha wachezaji.
Timu ya Vital'o umeweza kuifunga bao za mapema sana kocha. Ni ushauri gani ambao umeweza kuwapa wachezaji wako?
Unajua timu ya Vital'o machi ya mwanzo Mfazale tulicheza nayo tukatoka 1-1, lakini nikawatizama mkipindi cha pili walikuwa wamechoka. Sasa nikawaambia wachezaji wangu tutafute goli za mapema kisha tuangalie sisi tutazijere hizo goli. Ndio kitu chetu kimewashinda hicho wa Vital'o.
Unaenda kujiendeleza vipi mechi zingine?
Mechi zingine tunaziandaa kama kisi tumeandaa Vital'o. Ni championnat hivi tumefika kwa point 28. Yaani tuko tunatafuta si objectif. Juu tumeona kama mwanzo wa timu ilianzaga vibaya. Lakini hivi tumekuja kukosoa, afadhali ikuwe mzile zenye zisitoshuka. Ndio kitu chetu tuko tunafanya, tunakosoa, tunaenda sisi wachezaji tunatia nguvu pia.
Tegemee kama nguvu ambazo mmeweza kuweka leo ndizo nguvu ambazo mtaweza kuweka kwenye mechi zingine.
Na mimi nakwambia hivi mechi hazifananagi. Tunaweza tukatia nguvu zingine na ile nyingine ikakuja na nguvu kuzidia. Vital'o leo usiseme ngo ni Vital'o, ni timu kama zingine. Unanisikia? Gisi unaona Vital'o ndio unaona Olympic Star, ndio unaona Rukinzo, au wachezaji wote ni wamoja. Kitu kimebadilika tu Vital'o peut-être ni Saido, akiwa wachezaji wote ni wale wale. Lakini nguvu tunazitia kwa mechi zote zenye tunatayarisha.
Mashabiki wa timu ya Kayanza United ndio wameweza kujitokeza kwa wingi. Unawaambia nini?
Kitu chenye nimewaambia na nikawaita, nimewaambia hivi mje mtu support. Juu sisi wachezaji tunafanya nguvu zetu na mwe mnaleta zingine nguvu pia. Juu nguvu za 12 zinatakiwa kwenye wachezaji.
Asante sana.
Nashukuru sana.